Kufuatia tangazo la Rais William Ruto la mpango maalum wa kitaifa wa kuwafidia raia na maafisa wa usalama waliofariki dunia au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kisiasa na ghasia za umma tangu mwaka 2017, baadhi ya wazazi na majeruhi wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakiwemo ambao walikongamana Jumanne mchana wakisema wapo tayari kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba wazazi wamesema kuwa fidia za kifedha tu hazitoshi, kwani baadhi ya maafisa waliosababisha mauaji hayo hawajakamatwa.
Sasa nashangaa ni pesa ngapi itatosha na meza ya Kennedy.
Ndio hisia za wazazi wa waathiriwa wa maandamano wiki moja tu baada ya Rais William Ruto kutoa tangazo la kubuni kamati maalum ya kitaifa ya kuwafidia raia na maafisa wa usalama waliofariki au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kisiasa na ghasia za umma tangu mwaka wa 2017.
Sitakataa hiyo pesa yake, wacha nimwambie na hii ujumbe haone na asikie. Sitakataa, lakini chenye nataka yule askari aliua Kennedy. Juu mimi kwangu hata sijui ni pesa ngapi itatosha na meza ya Kennedy. Alikuwa 12 years, alikuwa na ndoto yake.
As for me, I demand justice for my son because they have all the evidence of what happened and the evidence are still coming out. And for the compensation, we'll accept the compensation while the culprit is in jail.
Wazazi hawa sasa wakidinda wito wa Rais Ruto wakisema kuwa fidia ya kifedha tu haitoshi iwepo maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji hayo hawajakamatwa na kuwajibishwa kisheria.
Na hata wakituita wajue pia tunataka justice itakuwa, wacompensate whether wakatae, justice itakuwa.
There is nothing that can be given to me as compensation that will replace my son Rex. Okay, if the government wants to compensate me, they should be locked to prison. And
Make Rex Masai Julian Manya sasa akisema kuwa fidia ya kifedha kutoka kwa Rais Ruto haitoshi, kwani afisa wa polisi ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwanaye hajakamatwa wala kusitishwa kazi mwaka mmoja baadaye.
It is so hurting to see someone who killed your son walking freely and still working. And it pains me so much that even when the evidence is so clear, he's still denying it.
Waathiriwa hawa sasa wakimtaka rais kutimiza ahadi hiyo na kuwahusisha katika jopo hilo maalum ili kuwawezesha walionusurika kifo kupokea matibabu, kwani mwaka mmoja baadaye wanaendelea kupokea matibabu.
Wanataka kuform hii committee ya compensation. Kwa hivyo nilikuwa nataka waite nusu ya wazazi hawa na wenye wameumia. Kwa hivyo kati ya hiyo committee kukuwe na parents wenye wameumia, na hata wakituita wajue pia tunataka justice.
Aidha, waathiriwa hawa wamekashifu idara ya polisi wakisema kuwa juhudi zao za kutoa taarifa katika vituo vya polisi zimegonga mwamba, kwani wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi, suala ambalo wamedai kuwa ni kama msumari wa moto kwenye kidonda. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.